Amri minkum, viongozi ambao ni miongoni mwenu mlioitwa kwa jina la imani, viongozi wenu, waumini wenzenu, Waislamu wenzenu, watakuwa wanajua lililokatazwa na Allah, wanajua lililohimizwa na Allah. Wakikusimamieni kwenye haki, munatakiwa muwatii. Wa atiu lhukam, muwatii viongozi, idha kanu muslimin, watakapokuwa ni Waislamu, mutamassikina bishari llahi, Waislamu ambao wameshikamana na sharia ya Allah. Idh, kwa sababu la taata limakhluqin, haruhusiwi mumin kutii agizo la kiumbe, fi maasiyati lkhaliq, agizo ambalo akilitekeleza anakuwa kamuasi muumbaji. Kwa mfano, muumbaji kasema wanawake wavae nguo na mtindo wa uvaaji wakafahamishwa, lakini anakuja kiongozi akasema mavazi haya hatuyataki sisi kwa watumishi wetu, kama umekuja kazini toa hayo maguoguo yako. Sasa bwana mmoja akakwambia vaa, bwana mmoja anakwambia vua, amri zinapingana. Muislamu mwenzio lakini anakwambia vua, Mola wako hakwambia vaa. Ukiwa nje ya familia yako, nje ya baba na mama na mume wako, jistiri. Lakini mwingine anakwambia hapana, hayo mambo ya zamani hatuyataki, ushenzi huo, toa. Muislamu lakini anakwambia toa, mwingine kakwambia weka, huyo anakwambia ondoa. Ni amri mbili tofauti zinapingana. Sasa hapa ndo panapotakiwa werevu au weledi. Amri gani Muislamu anapaswa kuwa mtiifu aitii, na amri gani anatakiwa akomae nayo kwa gharama yoyote aikatae. Kwa hiyo tafsiri aliyosema hapa Shekhe, atiu llaha wa atiu rasula, enyi waumini mtiini Allah na mtiini mtume. Bitamassuki, taa yenu iwe ni kwa kushikamana bilkitabi wa sunna, kushikamana na muongozo wa aya za kitabu na sunna ambayo ni miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa atiu lhukam, na muwatii viongozi wa nchi, idha kanu muslimin, watakapokuwa na wao ni Waislamu wenzenu, mutamassikina bishari llahi, Waislamu walioshikamana na sharia ya Allah. Idh, amesisitiza wawe wameshikamana na sharia ya Allah kwa sababu la taata limakhluqin fi maasiyati lkhaliq, hairuhusiwi kwa mumin kumtii kiumbe kwenye agizo ambalo akilitekeleza anakuwa kamuasi muumba wake. Kwa hiyo anayetiiwa ni kiongozi ambaye na yeye kwa Mola wake ni mtiifu, huyo ndo na wewe umtii. Wa fi qawlihi minkum, katika kauli ya Allah aliyoiweka hapa, ulil amri minkum, kauli hii minkum dalilun ala anna alhukama, ni dalili ya kwamba hao viongozi mulioambiwa muwatii, alladhina tajibu taatuhum, viongozi ambao taa kwao ni wajibu, yajibu an yakunu muslimina hissiyan au muslimina hissan wa maana, wanatakiwa wawe ni Waislamu wa maneno na vitendo, wameamini kama mlivyoamini, wanatenda kama mnavyotenda. Ya halali wanayarigadi kuwa ni halali na ya haramu wanayarigadi kuwa ni ya haramu. Sio wale ambao ya haramu wao wanayatengenezea namna gani wakayahalalisha, au ya halali wakayatengenezea utaratibu wakayaharamisha na kuyapiga marufuku. Sio kama hao. Minkum bimaana ni waumini kama nyinyi, watiifu kwa Mola wao na kwa mtume kama ambavyo nyinyi mulivyo watiifu kwa Mola na kwa mtume wake. Lahman wa daman, wawe ni Waislamu wa nyama na damu. Lahman, nyama zao ni za Kiislamu, wa daman, na damu yao ni Waislamu. Yani ule Uislamu wawe wameushiba au umewashiba. La an yakunu muslimina suratan wa shakla, Wasiwe ni Waislamu wa sura tu na shepu. Anaitwa Uthmani basi ndo mwenzetu Muislamu. Kenda Maka anaitwa Alhaji, lakini tabia zake tofauti na tabia za kiimani. Sio hivyo. Minkum ina maana wale ambao wameelekea kwa Allah na wanafuata mtume, wanamtii Allah na wanamtii mtume kama nyinyi, hao ndo mnapaswa kuwatii. Wakiwa wako tofauti tofauti, wanakupotezeni njia ya sawa, hamna ulazima wa kuwatii. Aya inaendelea kusema fa in tanaza'tum fi shay'in, hikma ya kuondoshwa neno atiu kwenye ulil amri au hukam ni kwa sababu matashi au udhaifu wa kibinadamu unaweza ukawachukua. Ukiwachukua udhaifu wa kibinadamu na matashi yao binafsi, panaweza pakatokezea misunderstandings, nizaa. Hawa wanataka hivi na hawa wanataka hivi, watu wakagawanyika, hawa wanashabikia huku na wengine wanashabikia huku. Ikitokezea hiyo kwenye dini, ndio hiyo nizaa. Fa in tanaza'tum fi shay'in, bado khitab ni kwa waumini, wameitwa ya ayyuhalladhina amanu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mukizozana kwenye jambo, nyinyi waumini ambao mmekusanyika na mmeunganishwa na udugu wa kiimani, ukija mzozo kwenye jamii yenu, farudduhu ila Allahi warasuli, utatuzi wa mizozo yenu utapatikanwa mukirejesha mlichozozania kwa Allah na kwa mtume wake. Kuna aya imesema wamakhtalaftum fi shay'in fahukmuhu ila Allah, hakuna jambo ambalo nyinyi mtakhitilafiana kwenye maisha yenu ya kijamii ila lazima uamuzi wake au hukumu yake kwa Allah ipo tu, mtaikuta. Kwa hiyo mnacho kitabu kama mtume alivyohusia kabla hajafa, akasema taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu, ninakuachieni vitu viwili, vitu viwili ambavyo kama mtashikamana navyo vizuri hamuwezi kupotea hata nikiondoka mimi, hata wakati mimi sipo. Hivyo vitu mkishikamana navyo mambo yenu yatakuwa yamenyooka tu, hampotei, hamkosei. Akasema kitabu Allahi wa sunnati, nakuachieni kitabu cha Allah kimetimia, na nakuachieni sunna yangu, hivi nilivyosimamia mie mambo ya kijamii, na nyinyi muniige mimi, msimamie hivi hivi. Kwa hiyo lolote litakalotokea la kijamii, lazima resolution itapatikana tukipitia kitabu cha Allah, kimeelekeza vipi kwenye hili, mtume kwenye jambo kama hili yeye alipita vipi. Tutapata utatuzi ambao tutakubaliana nao wote. Qur'ani imetuelekeza hivi, sunna ya mtume imetuelekeza hivi, na hatuwezi kuvuka hivyo vitu viwili, hatuwezi kuvikiuka tukatafuta jengine. Kwa hiyo Allah pia mwenyewe ndo katuwekea huu utaratibu. Twaa ni muhimu kwa viongozi, lakini wanaweza wakawepo viongozi na ikaja hiyo nizaa, tukatofautiana kwenye jambo. Allah anatuambia ikitokezea hivyo, turejee kwenye kitabu cha Allah na turejee kwenye demonstration ya usimamizi wa mtume wa mambo ya kijamii. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mkizozana kwenye jambo lolote la kijamii, farudduhu ila Allahi wa rasuli, lirejesheni kwa Allah na lirejesheni kwa mtume. Kwa Allah wapi? Sio kwamba nyumbani kwake kuna pahala twende. Ana kitabu chake cha mwongozo kimetimia. Sema watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimatillah, kimetimia kitabu cha Mola wako, ni uadilifu mtupu hukumu zilizomo humo, na ni ukweli mtupu maneno yaliyo, maagizo yaliyomo humo. Hakuna kitu kingine kitakachoizidi Qur'ani. Kwa hiyo rejesheni mizozo yenu kwenye hukumu za aya za Qur'ani. Jambo hili limesemwaje? Kwani tunachozozana ni kipi? Qur'ani inatutaka tuweje? Kwa hiyo twende kwenye mwongozo wa Qur'ani. Au mtume akitokezea mambo kama haya alikuwa anaamua vipi? Tutakuta tu kwenye sunna ya mtume Miongozo au maelekezo, nini mtume kafanya na kipi mtume anapendelea zaidi katika yale tunaozozana na kipi hapendelei. Tutapata njia ya kutatua matatizo yetu. Fa in ikhtalaftum fi amrin, mukikhitilafiana kwenye jambo lolote liwalo, minal umuri, katika mambo yanayohusu jamii, fahtakimu fihi ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, fanyeni maamuzi kwa kutumia aya za Allah, kitabu chake, na kutumia hadithi za mtume, muongozo wake. Chochote mtakachohitilafiana, pitieni Allah anasemaje na mtume kasemaje, mtapata ufumbuzi. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi ni kweli mnamwamini Allah na ikiwa kweli mnaamini kuwa kuna siku ya Kiyama, basi utaratibu mzuri wa maisha yenu ya awali ni huu, fanyeni hivyo kama ni waumini kweli mnamwamini Allah na mnajua kuwa kuna siku ya Kiyama, siku ya mwisho. Tuwe na utamaduni wa kurejea kitabu cha Allah na kurejea maamuzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama panapotokea misunderstandings kwenye mambo yetu ya kijamii. In kuntum mu'minina haqqan, ikiwa nyinyi ni waumini kweli. Wa huwa shartun, na hii ni sharti. Huwa shartu hadhfin, sharti ya kitu ambacho kimaandiko hakipo, kimeondoshwa. Atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mtiini Allah na mtiini mtume na viongozi wenu, bila shaka ni viongozi waumini wa dini. Mkitofautiana na viongozi wenu, jambo likaleta mpasuko kwenye jamii, mkajikuta mnazozana, rejesheni mzozo wenu kwenye hukumu za kitabu cha Allah na muongozo wa mtume wake. Jawabuhu, jawabu yake hiyo sharti ambayo kimaandishi haipo, jawabu yake dalalatun masabaka, ni dalili ya maneno yaliyotangulia huko nyuma. Yani maana yake farudduhu ila Allahi warasuli, kama ni waumini kweli nyinyi, mizozo yenu irejesheni kwa Allah na mtume wake. Kama mmeshaikana imani, sasa nyinyi sio waumini, labda wanasiasa au mna mila zenu za jadi au mambo mengineyo, mna vikundi vyenu vyenye sera na dira tofauti, hapo mtazozana na hampati ufumbuzi. Lakini ikiwa ni waumini kweli, mnamwamini Allah na mnajua kuna siku ya mwisho, mambo yenu yaamueni kwa kitabu na sunna. Farudduhu ila Allahi warasuli, mizozo yenu irejesheni kwa Allah na mtume. Kaeni kitako, kama mtakaa juu ya meza, mtakaa juu ya busati, lakini muwe na kikao ambacho kina hoja zinazokuunganisheni kwenye kitabu cha Allah na mtume wake, kwenye hilo mnalozozana. Walgharadhu, na makusudio ya muongozo huu, walgharadhu minhu, makusudio ya muongozo huu ulio kwenye hii aya, alhathu ala tamassuki bilkitabi wassunna, ni himizo, tunahimizwa tusipuuze kusoma na kukizingatia kitabu na yaliyomo, na tusipuuze kusoma na kuzingatia sunna ya mtume na kilichomo. Maisha yetu yawe yanaendeshwa na hivyo vitu viwili. Tukitofautiana, tutatue tofauti zetu kwa kupitia kitabu ambacho ni muongozo wa Allah na sunna ambao ni muongozo wa huyo mtume wa Allah aliyemtuma kwetu. Tutapata ufumbuzi. Vitu hivi viwili vitatubakisha tuwe wamoja na tuwe tunaenda kwenye lengo. Duniani ni mpito, safari yetu tunaenda kwenye hiyo siku ya mwisho. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tusije tukaharibu hapa tukajiharibia na tunakokwenda. Ndo tukawekewa hiyo sharti. Kama ni waumini kweli, munaomwamini Allah na mnajua kuna siku ya mwisho, Mambo yenu yafanyeni kwa mwongozo huu. Kama yakulu alqail, kama anavyoweza kusema msemaji, in kunta ibni, kama we ni mwanangu. Yani mtu anaweza kumwambia mwanawe, in kunta ibni, kama we ni mwanangu, fala tukhalifni, usiende tofauti na mimi. Nakwambia mke huyo sitaki, usioe. Hapana. Sasa usioji, nipe dalili. Huyu Muislamu mwenzangu, mzee hataki, ana sababu zake, si lazima akwambie. Hujui yeye kafanya manyago gani na hiyo familia unaotaka kwenda itazaa shari baadaye. Obey order kwa mzazi wako, msikilize. Mefahamiana? Kwa hiyo Allah anasema kama mnamwamini Allah na mtume wake, maisha yenu yaende kwenye utaratibu huu. Mkifanya tofauti, yani mmeshaondoa hiyo sharti ya kumwamini Allah na mtume wake. Dhalika khairun, mkifanya hivyo, kama mnakisoma kitabu na mnakitumia, mnausoma mwongozo wa mtume wenu na mnaufanyia kazi, mukiishi hivyo, dhalika khairun, hilo inakuwa ni jambo bora kwenu, kwa umma wenu huu. Wa ahsanu ta'wila, na ndiyo ta'wili bora ya mambo yenu yanayojiri katika jamii kila siku. Tawili ni tafsiri au maana ya ndani ya kina, dhamira, makusudio. Kwa hiyo kuweni waumini munaongozwa na aya za kitabu cha Allah na hadithi ambayo ni mafunzo ya mtume. Mkitofautiana, utatuzi wa tofauti zenu uwe kwenye hivyo vitu viwili. Mkiishi hivyo, mtakuwa mna jambo bora na mambo yenu yatakuwa yana tafsiri sahihi. Yaani maana yake arrujuu ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, kurejea kwenye mambo yenu kwenye kitabu cha Allah na suna za mtume wake, khairul lakum, hilo ndo jambo bora kwenu kama waumini. Kuweni na utamaduni huo, ndiyo bora kwenu. Wa aslahu, na ndiyo jambo lenye maslahi litakalotengeneza jamii yenu ya waumini. Wa ahsanu aqibatan wa maala, na ndilo jambo litakalokupeni matokeo mazuri ya mambo yenu na marejeo bora. Yani mtapata good results kwenye kila jambo linalojiri kwenye jamii mtakapokuwa na utamaduni wa kukitumia kitabu cha Allah na mafunzo ya mtume wake. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu sifati almunafiqin, sifa za watu ambao sio waumini kweli, si waumini wazuri. Kwenye aya inayofuata Allah ametaja sifa za wanafiki. Alladhina, wanafiki ni watu ambao yaddauna al-imana, physically wanadai wao ni waumini. Mimi Muislamu mwenzio bwana, mimi Muislamu kuliko wewe, maana hujisifu. Mimi nimeanza ya mambo ya dini, baba yako hajazaliwa. Sasa inasaidia nini? Wakati hapo unayakanyaga, unayakoroga, unaharibu. Anajisifu kuwa yeye ni muumini. Kwa hiyo sifa za wanafiki Allah anasema alladhina yad'una al-imana, ni wale wanaodai kuwa wao ni waumini. Imani yao ni ya kujitangazia, wanawaaminisha watu kwamba wao ni waumini pia. Wa qulubuhum, lakini nyoyo zao khawiyatan minhu, tupu, hazinayo hata hiyo imani. Wanadai wenyewe midomoni sisi ni waumini, lakini nyoyoni mwao hiyo kitu imani hamna. Ndo waumini hao. Dhahiruhum maliha, physical appearance yao nje ukiwaona wazuri, wabatinuhum kabiha, lakini siri zao ndani ni watu wabaya sana. Hawapendi hiyo dini na hawawapendi watu wa dini, japokuwa wanajisifia imani. Faqala, Allah akasema katika kuwasifia watu wanaojitangaza kuwa ni waumini lakini sio waumini wazuri, akasema hivi: alam tara, huoni? Kuona sio kwa macho, ni kuona kwa ilmu. Yani hujafahamu mpaka sasa. Tumeshazipita nyingi huko aya zinasema alam tara, alam tara ila alladhina utu nasiba min alkitab, alam tara ila alladhina yazumuna annahum amanu bima unzila ilaika wama unzila min qablika. Ndo kama hii hapa, Alam tara, hivi hujaona au hujafahamu, ila alladhina, kuwafahamu watu ambao yazumuna, wana pretend. Zam ni kudai, anadai mtu kuwa ni mu'min lakini si mu'min. Anadai kafahamu lakini hajafahamu. Anadai yeye ni mtu wa kheri, kumbe ni mtu wa shari kabisa. Kwa hiyo zam ni pretending kwa lugha ya Kiingereza. Ana act, anaigiza, anatangaza jambo ambalo sura yake ni nyingine na uhalisia wake ni mwingine. Yazumuna, wanadai annahum amanu bima unzila ilaika. Wako watu, anaambiwa Mtume, wanadai wameamini ulioteremshiwa weye kama mtume. Midomoni mwao wanadai hivyo, na wanadai wameamini maagizo ya vitabu vilivyoteremshwa kabla yako. Maneno yao mazuri. Hujawaona watu au hujawafahamu watu, alladhina, ambao yazumuna, wanadai annahum, kwamba wao amanu bima unzila ilaika, wanadai wameamini ulioteremshiwa. Yani wanasema Qur'ani yako wameikubali, lakini wanaiendea kinyume. Wama unzila min qablika, na wanadai wanayaamini maneno ya wahyi yaliyoteremshwa kabla yako. Taurati, Injili, Zaburi, vyote tunakubali kwa maneno, wanasema. Taajibun, hiyo lugha alamtara, maana inamtaka anayesemeshwa kwa lugha hiyo astaajabu, ni lugha ya mshangao. Taajibun, hili ni jambo linalostaajabisha. Min amri man, linastaajabisha jambo la mtu ambaye yaddai limana, anajidai yeye ni muumini, anadai imani. Thumma la yarda bihukmi llahi, halafu muumini huyu haridhishwi na alichoamua Allah. Anadai ni mumin, lakini kiuhalisia haridhishwi na maamuzi ya Allah. Sasa muumini gani ambaye anamkana Mola wake aliyemuumba? Sasa mimi muumini naamini kitabu hiki, lakini agizo hilo hapana. Kweli muumini anakuwa hivi? Mimi muumini nimemwamini Muhammad, lakini jambo lake hili sikubaliani nalo. Muumini kweli anakuwa hivi? Kadai kwa mdomo yeye ni muumini, lakini anapingana na maamuzi ya Allah na anapingana na maamuzi ya mtume wa Allah. Yani maana yake, ala taajab, hivi hushangai, min suni haulai lmunafiqina, kazi, amali, tabia ya hawa watu wanafiki. We hushangai tabia ya hawa wanafiki, alladhina, ambao yazumuna alimana, wanadai imani, wana pretend wameamini. Yazumuna alimana bima unzila ilaika, wanadai wameyakubali na kuyaamini maagizo ulioteremshiwa wewe Muhammad. Wa huwa alquranu, maneno hayo ni Qurani, wanadai wameikubali Qurani. Wama unzila min qablika, na wanadai wanayaamini maneno ya Allah yaliyoteremshwa kwa mitume waliokuja kabla yako. Wa huwa Tauratu wal Injil, wanadai wanaikubali Taurat na wanaikubali Injil. Wewe wanakwambia Qurani wameikubali, wanakwambia wameikubali Taurat, wameikubali Injil, lakini kwenye uhalisia, kwenye mambo yao ya kawaida ya kijamii hawakubaliani na maagizo ya Qurani wala ya Taurati wala ya Injili. Yuriduna an yatahakamu ila taghuti, wanataka wakahukumiwe kwa taghuti. Yuriduna, wanadai waumini, lakini kwenye uhalisia yuriduna an yatahakamu ila taghuti, kesi zao wanataka wazipeleke kwa taghuti. Yani kama hapa linakuja jambo la mirathi, kafa mtu kaacha mali, kaacha warithi.
Qur'ani ina mwongozo sahihi ambao hauwezi kubadilishwa na yoyote wa urathi. Kila mwenye haki kawekewa fungu lake, ni maamuzi ya Allah mwenyewe. Kwenye familia anatoka mtu anasema, mimi sitaki tukahukumiane kwenye hukumu za Kiislamu, nataka twende tukahukumiane kwenye mahakama ya Tanzania, mahakama za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Macho makavu, Muislamu anavyodai, anaswali swala tano.